Ngapi kweli? Haki mtoto mimi nataka tu kile akinikubalia ni furahi.
Chai!
Eh, Naliaka. Mambo? Natokea kazi, umechoka sana. Ngoja kwanza, ngoja kwanza usiende. Wacha nikusaidie chembe.
Ah ah.
Niko na mambo mengi nataka kuja kukuambia. Niko na mambo nataka kuja kukuambia.
Mambo gani?
Hehe. Hii kweli naomba tu ukuwe mfulumifu wa roho, usikuwe mwepesi wa kulia, sawa. Naomba kuwe tu mfulumifu wa roho kwa sababu ambaye nataka kukuambia ni makali. Eh, wacha nikuambie Naliaka.
Gani?
Huyo bwana yako kweli, kweli bwana yako kweli anakutesa. Wacha nikwambie bwana wako anakutesa. Unaona tu amekuwa na kwa pombe kana kunywa pombe na Veronica.
Chai!
Alafu anasema anataka kukuacha wewe. Anataka kuacha wewe akusumbue, akusumbue, akusumbue. Wewe unafanya kazi, alafu sasa wewe yeye kazi yake tu ni kuenjoy na Veronica. Nakwambia mimi na ndio maana nilikuwa nakwambia mimi nakupenda. That's why nakujanga nakwambia vitina, nakwambia maneno ya bwana yako. Bwana yako ukimuona hivi ako na pesa, pesa sijui anatoanga wapi. Yaani wewe ona kweli mama, ona tu venye unateseka kweli, ona tu mtoto wenyewe venye unateseka kweli. Hey, ona tu hey, nakwambia hii mambo ni kali. Eh? Kweli kweli kweli. Na anakuja na kweli na huwa analeta chakula kwa nyumba. Analetanga chakula kwa nyumba. Niambie tu.
Wewe mwanaume wache, utaacha vitina lini? Nimekataza tangu lini vitina kwangu?
Lakini sasa mimi nakueleza ukweli.
Nimekataza kufuatilia nyumba yangu tangu lini?
Si mimi nakueleza ukweli mambo, yani nakueleza mimi nakuonea huruma nakwambia.
Unanionea huruma nini?
Mimi ndio najua Gerard, najua muda mrefu venye wote tunatembea naye huko hivyo.
Na wewe ndio unalalanga naye.
Lakini mimi ninajua siri yake mingi huko nje.
Eh?
Nimekuja kukueleza tu.
Uko na vitina, hakuna vitu kitu ya maana yenye unaniambia hapo. Wewe kama unanitaka wewe sema, lakini sio kuja na vitina kila siku kuniambia.
Lakini sasa si ndio hujaniambia, lakini si mimi nimekuja kukueleza ukweli Naliaka, mtoto mzuri mrembo unapendeza kwa area.
Nilikwambia ukuwe mchungaji wa bwanangu.
Hakuna msichana mrembo kama wewe. Mimi nione watu wanakusumbua wanakuchezea, alafu nikose kukueleza ukweli.
Nilikwambia ukuwe mchungaji wa bwanangu.
Hujaniambia, lakini mimi naona unaona uchungu, acha nikuje nikwambie ukweli iliyo inaendelea huku nje. Bwanako kwa pombe na Veronica kila wakati.
Umeshindwa kwenda kununua kondoo, ng'ombe uchunge, si ndio? Unachunga mabwana za watu, si ndio?
Hata kweli wewe. Hutaki usaidiki, si ndio? Au
Nimekwambia umeshindwa kufanya kazi ya boma yako, si ndio?
sawa basi, sawa basi, ndaachana na mambo yako, ndaachana na mambo yako.
Wachana kabisa kabisa kabisa, tena tusiendelee tena tena, ukiniona nione kama kituo cha polisi. Hadi mimi natokea kwa shamba nimechoka, unakuja unisimamisha simamisha kwa barabara ukiniambia vitina.
Alafu sasa Naliaka sasa.
Vitina vitu gani?
Naliaka unajua hata watu
Ah ah, wewe nimekukataza na vitina yako, wewe umeniletea vitina mara mingi.
yeah, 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 yes, yes, yes.
Hata saa zingine unaacha bwanangu kwa nyumba unasema ati yako mahali fulani na nitoke kwa nyumba. Nisikupate tena.
Nakuja kwanza.
Ah, wewe nimekwambia kama unanitaka sema tu ukweli, lakini sio kukuja na vitina vitina yako. Hii mandefu hii. Navuta mandefu ni
Na ulipendea nini Gerard? Ona, ngoja acha nikwambie tu ukweli.
wewe
Unajua Gerard mama, haya,
wewe wewe, hii mandefu hii, wewe mwanaume mwenye hauna akili wewe.
mapenzi
Eh, utakoma tena, nimekukataza.
lakini
Achana maneno ya nyumba yangu. Umesikia?
sawa sawa. Lakini sasa acha nikwambie ukweli. Gerard sio mwanaume kamili ambaye anastahili kuwa.
Ah ah. Wewe wewe ni kamili.
Yeah, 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 I'm kamili.
Wewe ni mwanaume kamili. Unajijuaje kama wewe ni mwanaume kamili?
I want you.
Wanaume wapumbavu.
Naliaka mimi nakutaka. Mimi nakutaka na lazima utakuwa wangu. Siwezi kubali. Gerard hawezi enjoy tu wakati kila wakati. Mimi nakutaka. Sasa hii ni mambo gani kweli huyu msichana ananifanya ananiaibisha mbele ya watu.